Ijumaa mama akaja kwangu saa 12 kasoro, akaniita pale nyumbani akaniambia mdogo wako kazidiwa, hebu twende ukanisaidia kumuona. Basi nikaja kumuona. Nilipokuja kumuona nimemkuta amelala hapo nje, ameshatoka kule kwake amelala pale kwa maumivu alionayo, anateseka kama ni kuteseka. Basi yule mdogo wangu ndio nikamuuliza kuna nini bwana, akaniambia ngoja nikuone. Akafungua tu suruali. Alipofungua ile suruali yake niliona jinsi ambavyo hadi uume wake wameutwanga ukavimba. Akanionyesha na jinsi ambavyo wamemtwanga kwenye korodani. Nilichanganyikiwa maana ule uvimba aliokuwa nao ametwangwa aso, sio hata dume, sio hivyo la ng'ombe, wamemponda aso.
Kulikuwa asubuhi ya Jumanne, akaja huyu baba Ndeorio Lazaro Mafie, ndio nikiwa hapa. Huyu kijana alikuwa ananichotea maji huko Tindigani huko ya ku nini ya plasta. Sasa yule baba akaja akamwambia, na ng'ombe wangu ameanguka kwenye shimo, kwa hiyo naomba tuende ukanisaidie. Nikamwambia lakini ananichotea kwanza maji. Yule baba akasema, akamwambia nipe ndoo mbili na mimi nikusaidie. Wakachota yale maji wakanisaidia wote. Saa hiyo nimeshapika chai. Akataka kumpeleka, nikamwambia usimpeleke, ngoja kwanza anywe chai. Kwa nini unamchukua mtoto wangu bila hajanywa chai? Kunywa chai na wewe. Ndio yule kijana na yule baba akanywa chai, akanywa kidogo. Basi huyu na yeye akanywa chai. Yule baba alipoona kwamba wanachukua muda hapa, akachukua ile chai ya yule kijana kuna mtoto wake hapa mdogo akamiminia. Basi ndio wakaondoka. Wakaondoka asubuhi hiyo. Basi yule alipokwenda alirudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akaenda kulala. Akalala kutwa. Jumatano akalala kutwa. Nikamfuata nikamuuliza, unaumwa wapi? Akaniambia mama, ninaumwa jipu. Hakuniambia kwamba amepigwa. Basi nikanyamaza. Nikaenda kununua vidonga akameza. Basi kesho yake siku ya Jumatano, ya Alhamisi, akawa amezidiwa. Nikaenda kumuita kijana mmoja ambaye ni Silas. Huyo Silas alipokuja, nikamwambia nenda muangalie huyu Israeli anaumwa wapi. Akamwangalia. Alipomwangalia akaenda huko shambani kwangu mahali nilikuwa nimefungia ng'ombe. Akanipigia simu. Akaniambia mama, nakuomba uje na hapa ulipofungia huyu ng'ombe. Nilipofika hapo yule mtu akaniambia, unajua nimemwangalia Isra. Isra amepigwa wala hakojoi tena. Amevimba sana mama. Tafuta maarifa alafu tumpeleke hospitali. Mimi ndio nikanyamaza. Basi nikamtuma yule kijana akaenda kununua vidonge huko dukani akaja kumeza. Akameza, lakini usiku huo hakulala. Akawa analalamika ananiita, nikaenda huko saa 6:12. Nikamuuliza ni nini, akaniambia mama yangu ninaumwa eti. Nipeleke hospitali ati. Nikamwambia ni nini? Akaniambia nimepigwa. Nikamwambia ni nani wamekupiga? Mbona hukuniambia siku zote hizi mbili? Akaniambia yule nani ndio Wario alipokuja kunichukua hapa, alikwenda kunipa pombe. Nikaleo. Ndio wakanipeleka huko kwenye kao, wakanitoa suruali. Ndio wakaanza kunipiga kwa nyundo. Sasa wakaniambia leo utakufa. Basi nikamwambia ulipokuja kwa nini hukuniambia? Akaniambia mamangu niliogopa tu mimi. Nilimuuliza sababu. Akaniambia huyo mtu ndiye anaiba kuku. Anampa huyu kijana anaenda kumuuzia.
Sasa huyu aliiba kuku mbili, akampa huyu kijana akaenda kumuuzia. Huyu kijana alipokwenda kuuza hizi kuku hakumrudishia hela. Ndio ugomvi huo. Labda akanywa zile hela. Basi ndio akasema nitamuua. Nitamuua huyu kijana. Huyo baba walikuwa wako wake na mke wake. Wakati mke wake akiwa kanisani ndio aliwaiba hao kuku akampa huyu Israeli. Akaenda kuwauza. Israeli na yeye akaenda kula ile nini? Kula zile hela. Basi ndio ugomvi, ndio kulikucha siku ya Ijumaa. Ijumaa alilalamika sana usiku siku hiyo. Basi ndio akatoka. Akatoka usiku ule. Akaja hapa nyumbani kwangu. Akaniita mama yangu, nakuomba unipeleke hospitali hati. Nimewekewa mpaka vijiti huku nyuma eti. Nikamuuliza kweli, akasema ndio. Na nani? Akaniambia hao watu watatu ndio niliwajua. Hata siwajui majina yao wote hao watu. Kulikuwa na huyu kijana wake, huyu baba huyu ndio Wario, na huyo kijana mwingine ambaye anaambiwa ni wako Lazaro hapa chini. Sijui ataitwa nani mimi. Basi nikamwambia ndio uliwafahamu tu, akaniambia ndio. Nipelekeni hospitali. Kumbe hawezi hata kukalia pikipiki. Maana huku nyuma aliwekewa miti nini? Miti miwili. Akasema hivyo. Basi ndio nikaenda nikamuita mwenyekiti. Mwenyekiti nikamwambia nakuomba ukanisaidia kusikiliza maneno ya huyu kijana. Ndio mwenyekiti akaja na yeye akasikiliza. Mwenyekiti akasema sasa nikumpeleka hospitali tu, hakuna lingine. Ndio saa ile pikipiki ikaitwa, hawezi hata kukaa. Yule Silas akamshikia hapa nyuma na huyo Timoteo akaendesha pikipiki. Ndio wakampeleka hospitali. Alipopelekwa pale hospitalini, mimi nilipofika hapo hospitalini nilimkuta amelazwa, lakini daktari amemfanya utafiti wote. Basi daktari akaniomba akaniambia nenda ukakae pale nje kidogo, nitakupa jibu. Basi ndio nikaenda nikakaa hapo nje. Nikakaa kidogo, nikaingia ndani. Nikakuta daktari, kumbe ametolewa suruali na daktari. Nikamkuta amelazwa hapo. Akatoa lile shuka la hospitali akanionyesha. Akaniambia mamangu nakufa eti. Nani atakusaidia? Akatupa lile shuka. Na mtu mmoja ambaye anaitwa nani hapo, ambaye ni wa pikipiki sijui ni nani, akakimbilia hapo, akamfunika. Ndio akapiga yowe kabisa, saa ile akalia. Na pale hospitalini ameniambia, akaniambia mamangu nimekufa, huna msaada tena. Akaniambia msaada wako umeisha leo. Ndio nikatoka nikaondoka. Sikurudi tena hapo, nikaja nyumbani kupika uji, nikampa mwali wangu akampelekea. Alikuwa amevimba baba mpaka huku mbele kukapanda kama hapa. Yani alikuwa amevimba kweli. Alikuwa amevimba sana, huwezi kuangalia. Alikuwa ananisaidia sana. Akikuta nimefunga ng'ombe amekaa hapo anafungua. Akikuta shamba ananisaidia kulima huko shambani, maana mimi ni mzee wa miaka 73. Sijiwezi tena, mwili wangu ni siwezi tena kufanya kazi. Alikuwa ananisaidia sana. Kila kazi alikuwa ananisaidia hapa. Na nilishavunjika mguu. Serikali inisaidie kwa ujumla.
Ningeomba serikali tusaidie kwa sababu shangazi yangu kwanza ni mjane, na jambo hili kiendelea hivi sisi wenyewe wanawake tushaogopa. Kwa sababu wenyewe wamefanyia wanaume wenzao, je, sisi wanawake so wanaweza kutufanyia ukatili zaidi ya huu? Tunaomba serikali itusaidie jamani, iangalie kwa undani zaidi.